Ni muungano wa maskauti 600 kutoka kaunti ya Busia.
Msingi wake ni uwezo wa kila mmoja wetu.
Wakiwa na lengo la kupanda miti ili kuhifadhi mazingira maeneo hayo.
We are very happy to be part of the system for Kenya Scouts Association, where many of the people are yearning to partner with us, where we have the VI Agroforestry, like us here in Busia County, Bungoma County, Elgeyo Marakwet, we are under the VI Agroforestry, who normally support some of our activities through children empowerment projects and also youth empowerment.
Muungano huu wa maskauti kwa ushirikiano na idara ya misitu una lengo la kupanda miche katika shule zote 447 za msingi na 161 za upili, wakipania kupanda miche 200 katika kila shule.
As we mark the 112th Founders Day, the theme of the Founders Day this year is empowering young people for peace and national cohesion. And I call upon all scouts to be ambassadors of peace and messengers of peace.
Walimu wakisifia matokeo yanayoletwa na maskauti hao, kwani mwondoko huo ni muhimu, ukiaminiwa kutunza mazingira na pia nidhamu ya wanafunzi shuleni na katika maisha yao ya baadaye.
We are able to support our self-esteem and even be strong there. We are able to build other people in the community, to call them to the Scouts community, because we know that in the Scouts we are always united and we are always ready for anything, any necessary thing that is ahead of us.
Kamishna wa maskauti katika eneo bunge la Teso Kaskazini, Joseph Isogol, aidha akiwataka wanachama wa muungano huo wawe kwa mstari wa mbele katika shughuli hiyo ya utunzaji mazingira na kupanda miti msimu huu wa mvua.
Wanaporudi nyumbani wawe mstari wa mbele katika upanzi wa miti. Tunashirikiana na idara ya misitu, hata viongozi wao tumewaalika, wako hapa, wamekuja kutuelimisha mambo ya upanzi wa miti, na pia huwa wanatusaidia kupata miti, wanaleta kwa mashule, tunapanda katika shule na hata manyumbani.
Caro Christopher, Undugu TV.
Tuweke kwa.